أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nina furaha kubwa sana kwa mambo makuu matatu kwa leo. Kwanza kabisa, Allah tabaraka wa taala kutuafikisha mpaka sasa tunaishi kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, nalo tunaelekea kulimaliza. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, sisi waja wako dhaifu, tukubalie ibada zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili katika siku ya leo, mwalimu mara nyingi huwa anajisikia raha, faraja sana anaposomesha kitu alafu ikafahamika kwa wahusika, hujisikia faraja kubwa sana, na kama haijafahamika anaumia sana. Kama mwalimu anajua kazi ya walimu, anajua ile ni sadaka jaria. Ikiwa imefahamika ikafanywa kazi, malipo yake ni makubwa kwa mtendaji, lakini kwa yule ambaye amewafikisha au amewaelekeza kheri ile, basi naye yumo miongoni mwao. Addalu al khairi kafailihi, anayemwelekeza mwenzie kufanya kheri, basi kheri ile ikifanywa sasa kama kafanya yeye. Leo hamkuonekana kulala kuitikia salamu. Takriban kila mmoja ameonekana na shauku ya thawabu kwenye salamu hii. Allah akuongezeni zaidi ya hapo inshallah. Jambo la tatu ambalo kwa leo limenipa faraja kubwa sana, namna nyuso za waliohudhuria katika darasa hii zilivyo ni tofauti na nyuso katika darasa iliyopita. Nyuso ukiangalia tunajua nyuso hii bwana, lakini ina shauku na ina hamu kubwa ya kutaka kufaidika na kilichokuwepo. Anafahamu kwamba yeye hachezi katika darasa au jilsa kama hii. Tulisema darasa lililopita, jilsa kama hii usione hivi ukaidharau, ina hadhi kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hapa tumezungukwa na malaika watukufu. Majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah kama hivi tulivyo, wanasoma kitabu cha Allah au wanasomeshana kuelewa kitabu cha Allah, illa nazalat alaihim sakina, ila huteremkiwa au na utulivu, Wa ghashiyatuhum rahma, na hufunikwa na rahma, hidayah kwetu sisi. Wa haffatuhum almalaika, jilsa hii imezungukwa na viumbe tukufu malaika wakiilinda kwa heshima ya jilsa hii. Lakini kana kwamba haitoshi, mbele ya Allah huko wewe ulipo hapa unatajwa, mja wako fulani hivi sasa yuko pahala fulani anafanya jambo fulani. Fahari iliyoje kusikia wewe hivi leo hivi muda huu unatajwa mbele ya mheshimiwa rais wa nchi, unatajwa mbele yake wewe, utajisikia fahari iliyoje. Sasa niambie, utajwa mbele ya Allah tabaraka wa taala inakuwaje? Ni fahari kubwa sana. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa Ramadhani hii na muda huu twamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie hitima yetu hapa duniani iwe ni miski, tutamke shahada mwisho wa kufa kwetu insha Allah. Ya Rabbi, tunakuomba kwa dhati, najalia mauti yetu sisi yawe katika njia yako Allah tabaraka wa taala. Tukiwa tuendelea na darasa yetu ya leo, tunaishi bado juu ya kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Leo tunaondokea aya nambari 64. Aya yetu tunaondokea aya nambari 64. Baada ya vijana ambao ni ndugu zake kaka zake Yusuf alayhi salatu wasalam kutumwa na mzee Yakubu kwa ajili ya kutafuta chakula, mwisho akamalizikia Misri. Na nchi ya Misri wakati huo tayari Nabii Yusuf ameshakuwa ni kiongozi mkubwa katika nchi ile. Kwa hivyo wakapewa kiasi cha chakula walichopewa, lakini mwisho wa siku kiongozi wa pale ambaye ni Yusuf mwenyewe, ingawa wale kaka zake hawakujua kwamba huyu ni Yusuf, fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Fadakhalu alayhi, waliingia kwa Yusuf lakini hawakumjua kwamba Yusuf. Yusuf aliwatambua, wao hawakumtambua kwamba huyu ndio Yusuf. Kwa hivyo akaongea nao vizuri, akadadisi, akajiridhisha. Mwisho wenyewe akasema, tunaye ndugu yetu tumemwacha huko, anaitwa Binyamin, huyu ndugu yetu upande wa babani. Kwa hiyo akawapa chakula na akawaambia, na kuombeni tafadhalini rejeeni nyumbani, lakini mwisho tu mkifika nyumbani njooni kwa mara nyingine tena, mtapewa chakula, lakini kwa sharti mjeni na ndugu yenu upande wa babani. Hamkuja naye huyo, chakula hampewi na wala msije mkasogea katika nchi hii. Hilo Nabii Yusuf akawasisitizia kweli kweli. Kana kwamba haitoshi, Nabii Yusuf akaamrisha kwa wale watumishi wake, hiyo bidhaa waliokuja nayo kwa lengo la kutaka wapate chakula, basi warejesheni kwenye mfuko wao chini na juu wekeni chakula, wareje nayo. Nini madhumuni? Itahamasisha na kujenga imani kwa mzee kuweza kuwaruhusu waje kwa mara nyingine wakiwa na ndugu yao. Kwa hiyo wakafanya hivyo. Wale waliporejea nyumbani, walipofika tu wakaongea na baba yao na wakaanza hatua ya mwanzo kwa baba, sisi tumepewa chakula lakini hakitoshi, tumeambiwa turejee tena, lakini tutakapoanza tutakaporejea ni lazima tuondoke na ndugu yetu Benyamin. Haya maneno tumeambiwa ni muhimu sana, tuondoke nayo huyu sisi. Na baba, tunakuhakikishia, tupe sisi kijana tuondoke naye, tutamlinda, tutamhifadhi, atarudi akiwa salama. Hilo baba, ondosha hofu. Mzee Yakubu alipoambia maneno hayo, nini alijibu? Hii ndio darasa yetu inaendelea leo. Qala, akasema mzee Yakubu, hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qablu fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Qala, akasema Nabii Yaqub, baba wa watoto hawa wanaodai kuondoka na mwanae, lakini pia na yule ambaye yuko kule katika nchi ya Misri, akasema kuambia, jamani nyie, hal amanukum alayhi, tafsiri neno kwa neno, je, ni kuaminini nyinyi kwae, kwa huyu Benyamini?
Illa, isipokuwa, kama amintukum ala akhihi, kama vile ambavyo nilivyokuamini nyinyi kwa kaka yake Yusuf, min qablu, hapo awali au hapo mwanzo. Fallahu khairun hafidha, basi Allah ndiye mbora wa kuhifadhi. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye Allah ndiye mwingi wa kurehemu kuliko wote wanaorehemu, yeye arhamur rahimin. Hakuna anayemfikia katika kiwango cha huruma kwa viumbe, hakuna. Arhamur rahimin. Qala hal amanukum, neno hal, hal hamza, hal ya istifamu bimaana ma, kama ilivyo katika aya nyingine za Qur'ani, hal jazaa'ul ihsanu ila al-ihsan, hakuna ile hal kwa maana ma jazaa'ul ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Na hapa hal amanukum, ma amanukum illa kama amintukum ala akhi min qablu. Na mzee Yakubu anauliza hivi, jamani, vipi ni kwa, yani vipi ni nini nikupeni imani? Imani ile ambayo niliyokupeni kwa nabii, kwa kakake Yusufu, ndio ambayo nikupeni leo kwa huyu kijana. Vipi? Manake sijui. Nilitoa imani kwenu nyinyi kwa kakake Yusufu, sijamuona mpaka leo. Na leo mnamtaka Binyamini. Sasa vipi nikuamini nyie? Nisikuaminini ila kama vile ambavyo nilivyokuaminini kwa Yusufu ambaye ni kaka yake hapo mwanzo, ndivyo nikuaminini hivyo. Vipi? Maana vile nilikuaminini kweli kweli na maneno mengi mkanambia, lakini mwisho wa siku sijamuona mpaka leo Yusufu. Huyu kijana vipi nikupeni imani kwa huyu kijana? Mzee Yakubu anajisaili na kujiuliza na kuwataka wale jamaa awaamini ni vipi atoe imani kwa wao. Imani aliyotoa mwanzo na wao maneno mazuri aliyotoa mwanzo, Yusufu hayupo mpaka leo. Leo anatakiwa Binyamin tena, wanamtaka wao. Nyinyi ndio ambaye mnataka Yusufu na leo hajarejea. Nyinyi mnataka Binyamini. Sasa mimi niamini lipi? Vipi nichukue confidence? Vipi nichukue thika kwenu nyinyi? Kaifa athiqu bikum? Fallahu khairun hafidha. Lakini anasema Allah peke yake ndio mbora kuhifadhi. Nyinyi weza mkajitahidi mkasema, lakini mkakushindeni, lakini Allah peke yake ndiye ambaye atakaye jambo likawa kama alivyotaka, hakuna vinginevyo. Ama kiumbe mwingine asiyekuwa Allah anaweza akataka lisiwe kama alivyotaka. Kwa hivyo fallahu khairun hafidha, Allah ndiye mbora zaidi wa kuhifadhi. Kikubwa turudi kwa mwenye Allah mtukufu, tumuombe kwa hili. Nyinyi hamna lolote, mnaweza mkachukua ahadi, mwisho wa siku mkakushindeni. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye Allah tofauti na nyinyi. Mwaweza kujiona mna huruma, lakini hakuna mwenye huruma kwa viumbe kuliko wote isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Yeye pekee ndio mwenye huruma kuliko viumbe wote, yeye ndio muumbaji. Kwa hiyo tutegemee kwake yeye, kwa sababu ana huruma na yeye ndio mbora kuhifadhi, hakuna mwingine zaidi ya yeye basi. Lakini kwa nyie hamna chochote. Hivi ndivyo ambavyo Nabii Yakobo anavyowasomesha na kuelekeza hawa wanawe. Nyie mwanzo mulitaka swala hili, lakini inaonekana hamkuwa na Mungu nyie. Mliamini nyinyi kama nyinyi kwa dhana nzuri, yametokezea kutokezea. Sasa rudini kwa Mungu. Mambo haya mkiyafanya, mtegemeeni Allah. Nyinyi kama nyinyi hamuwezi. Muislamu wa kweli hategemei nguvu aliyokuwa nayo, wala hategemei mali aliyokuwa nayo, wala hategemei mamlaka aliyokuwa nayo. Mamlaka, nguvu, mali, vyote hivi havina nafasi yote kama Allah hakutoa taufiki. Wa idha gharratka quwwatuka, na ukidanganya na nguvu zako, fandhur quwwata ila man fawqika, tazama nguvu zilizoko juu yako wewe, Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo anaposema mzee Yakobo. Qala lahum abuhum, akasema kuambia wao baba yao, katika sherehe yetu na kitabu chetu cha Al-Mukhtasar Tafsir al-Quran. Qala lahum abuhum, akasema kuambia wao baba yao, hal amanukum, je, Ni kuamini nyinyi alai kwa huyo kijana Binyamini, illa kama amintukum ala akhihi shaqiq, isipokuwa ni kuaminini kama vile ambavyo nilivyokuamini nyinyi kwa ndugu yake khalisa ambaye Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Yusuf min qablu, kwa ndugu yake Sheikh Yusuf kabla ya hapo, kabla hapo zamani. Faqad amintukum alayhi, kwa mimi nilikuamini sana juu yake yeye. Watahadtum bihifdhihi, nanyi mkaahidi kweli kweli kumlinda kumhifadhi Yusufu. Walam tafu bima taadtum, lakini hamkutekeleza kile ambacho nyinyi mmekiahidi kwacho. Fala thiqata indi bitahadikum bihifdhihi, kwa hivyo mimi sina imani tena, hakuna imani kwangu mimi kwa nyinyi na ahadi yenu ya kumhifadhi kijana Binyamini. Kwa sasa sina imani tena. Wa innama thiqati bila, hakika sasa hivi imani yangu yote basi ni kumwachia mwenye Allah tabaraka, nyinyi hamna kitu. Fa huwa khairul hafidhina, yeye ndio mbora wa kuhifadhi. Liman arada hifdhahu, kwa yeyote ambaye atakayekimbilia kwake akataka hifadhi kwake, basi yeye ni khairun hafidha. Wa arhamur rahimin, na yeye ni mwenye huruma kuliko watu wote. Biman arada rahmatahu, kwa yeyote ambaye anahitaji rehema zake Allah basi atazipata. Anayetaka hifadhi kwake basi yeye khairun hafidha, anayetaka huruma kwake basi yeye arhamu rahimin. Sharti kwa atakayetaka. Mimi nakimbilia kwake kwa hili. Ama la mwanzo nilikuamini nyinyi mlivyoniambia maneno yenu, basi wallahu almusta'an ala ma tasifuna. Leo merejea yale yale. Hivyo ndivyo ambavyo mzee Yakubu anavyowatolea nje watoto wake moja kwa moja. Hakuwapa goahidi moja kwa moja, lakini ameonyesha uzito wa jambo hili. Yeye mpaka atakapokaa akarudi kwa Mola wake akamuomba kwa istikhara, akiridhika kwamba haya chukueni, anaweza kufanya hivyo. Hakuridhika yeye na majibu atakayopata kwa Mola wake si rahisi. Kwa hiyo 50-50, kuondoka naye na kuto ondoka naye. Walamma fatahu mataahum, sasa mzee Yakubu walipomwambia hawakufungua mikoba yao, walifika tu na habari hizo kwanza, bishara hizo nzuri wakampa mzee, akawajibu. Sasa alipowajibu majibu hayo, sasa kwa nasi turejee kwanza kufungua mizigo yetu, tuendelee na habari nyingine afu tutarejea tena, kwa sababu mzee tushampa awali, tushaona majibu yake, twende. Na ndivyo ilivyo kawaida, unapojua na mtu yote basi haraka usiingie 100% kukubaliana yeye au kukataa. Sharti kwanza uwe ukae ncha ncha, ukifanya uchunguzi kutakujiridhisha zaidi na maamuzi, ima yes or no, kwa sababu kujeni mtu yote na taarifa yote. Fatathabatu katika riwaya kira au fatabayanu, sio tu uchukue moja kwa moja, hapana, jiridhishe, kataa kwa hoja, kubali kwa hoja. Walipofungua mizigo yao, wajadu bidhaatahum, haraka wakaiona ile bidhaa yao waliondoka nayo kwa ajili ya kununua chakula kule walikoenda, wameikuta bidhaa yao, ruddat ilaihim, imerejeshwa kwa wao, wanayo ndani ya mikoba yao. Qalu, wakasema, ya abana, ewe baba yetu mzee Yakobo, ma nabghi, nini tena tunatafuta, tunahitaji nini ya Rabbi? Ma nabghi ya abana, ma nabghi, baba yetu wewe, tunataka nini tena zaidi? Hadhihi bidhaatuna, hii hapa bidhaa yetu, ruddat ilaina, imerejeshwa kwetu sisi bwana. Tulipeleka kule ili tupewe chakula, lakini tumepewa chakula na bidhaa yetu tena imerejeshwa kwa mara nyingine tena, tunayo wenyewe. Ma nabghi, tunataka nini zaidi? Kwa lugha fupi, hapa ndo pahala pa kukimbilia. Hawa ni watu wazuri sana, njia ndo hii, mapenzi yao sisi ni makubwa sana. Tumepeleka bidhaa wameturejeshea, chakula tumepewa. Hawa watu wazuri tuwe nao. Ma nabghi, hadhihi bidhaatuna, hii ni bidhaa yetu, ruddat ilaina, imerejeshwa kwetu sisi. Hadhihi bidhaatuna, hii ni bidhaa yetu, ruddat ilaina, Imerejeshwa kwetu sisi. Wanamiru ahlana, lengo ni nini? Tuendelee kuwapa chakula watu wetu, wanahfadh akhana, na tuweze kumuhifadhi na kumlinda ndugu yetu, yani huyu Binyamini. Wanazdadu kaila bairi, na ili tuweze kuongeza zaidi shehena ya ngamia. Wanazdadu kaila bairi, tuongeze shehena ya ngamia. Waliahidiwa kule kuongeza shehena ya ngamia, yani kwa maana wakati ule wao wanapokwenda kwenye vyakula, basi kila mmoja anakuwa na mnyama wake na anajaziwa na chakula kwenye mnyama wake, mnyama anabeba chakula naye anapanda mle. Sasa ngamia mmoja ile shehena wanaongezewa shehena nzima ya ngamia ya mzigo ambao wanatosha kuchukua ngamia kasafiri nao, ndio wataongezewa wao. Dhalika kailun yasir, hicho ni kipimo kidogo sana kwake. Yani yule jamaa kutuongeza sisi kipimo hicho ni simple sana, ni mkarimu, uwezo anao. Kwa hiyo kutuongeza shehena nyingine ya ngamia, dhalika kailun yasir, hicho ni kipimo kidogo sana, simple kwa yeye, anaweza akatupa bila wasiwasi wowote. Hivi ndivyo walipozungumza baada ya kufungua mizigo yao. Walamma fatahu mataahum, walipofungua mizigo yao tu, wajadu bidhaatuhum rudat ilayhim, wakaona wakita bidhaa yao wamerejeshewa wao. Kwa mara nyingine, qalu ya abana, wakasema baba yetu, ma nabghi, tunataka nini baba zaidi? Hapa ndo pala pa kupashika na kupakimbilia. Hawa watu wazuri wakarimu, wana mapenzi makubwa sana. Tumpewa chakula, lakini pia bidhaa yetu tulipeleka tununue chakula, tumerejeshewa. Tena nini? Turudi kwao. Hadhi bidhatu rudat ilaina wa namiru ahlana, ili tuendelee kuwapa chakula. Tunamiru, tuwape chakula ahlana, watu wetu. Almira kwa maana ya chakula, namiru filu, wanamiru ahlana, tuwape chakula watu wetu. Wanahfadhu akhana, na tuendelee kumhifadhi ndugu yetu. Wanazdadu kaila ba'ir, na ili tuweze kuongeza shehena nyingine ya ngamia. Dhalika kailun yasir, na kuongeza kipimo kingine cha shehena ya ngamia, basi ni kitu chepesi sana kwa yule mheshimiwa, tusio na wasiwasi. Walamma fatahu awiyata tuamihim, walipofungua ile mizigo ya chakula chao, alladhi, chakula ambacho jalabuhu, walichokichukua huko katika nchi ya Misri, wajadu thamanahu rudda ilayhim, wakapata ile thamani yake ambao walipeleka kule wape chakula kile imerejeshwa kwa wao. Faqalu, wakasema li abihim, kumbe baba yao mzazi mzee Yakubu, ayu shay'in natlubu min hadha alaziz baada hadha alikram, e baba, kitu gani tunakitafuta kwa huyu mheshimiwa mtukufu aliyekuwa na ukarimu mkubwa sana? Tutafuta nini sisi? Ayu shay'in natlubu, kitu gani tunakitafuta jamani? Min hadha alaziz, kwa huyu mheshimiwa, baada hadha alikram, baada ya ikramu hii kubwa alitufanyia, tunatafuta kitu gani? Huyu ni mtu wetu, anatupenda, anatujali na si adui. Tufanye haraka tukimbilie kwake tena, tukaendelee kupata chakula ili tuendelee kuwapa watu wetu, na insha Allah ndugu yetu huyu tutamhifadhi, tutarudi naye vizuri na salama kabisa. Wa hadha thamanu tuamina, na hii thamani ya chakula chetu, raddahu alazizu, ameirejesha yule mheshimiwa, tafaddulan minhu alaina, kwa ajili tu ya kutupa tusi zaidi, yani ya kutufadhilisha zaidi, kutupa sisi zaidi kuliko vile ilivyo uhalisia. Ndugu zangu watukufu waumini, katika ulimwengu tuliokuwa nao, malipo ambaye mara nyingi mwanadamu wa kawaida anayelipa, sawa umeajiriwa kwa mtu maalum au umeajiriwa katika sekta za kijamii, serikali na mfano wake, basi mara nyingi mwanadamu akikulipa amejikaza, atafanya adlu Kukupa ile haki yako stahiki kama ulivyokubaliana. Kajikaza atafika hapo. Lakini mara nyingi dhulmu, hakupi inavyostahiki, anakupa chini. Mara nyingi binadamu. Lakini malipo ya Allah tabaraka wa taala, ulipaji wake yeye ni fadhlun daiman wa abadan, yanakupa zaidi tu zote, 1 kwa 10, 1 kwa 700 na zaidi hapo. Huyu ni Allah, si mwanadamu. Lakini viumbe wanadamu amejikaza, basi amekupa saizi yako, ni uadilifu katafanya. Lakini kashindwa hapo, atafanya dhulmu. Hata kufanya uadilifu atakuonea tu, atakupa haki sio yako, atakunyanyasa, mwisho wa siku anakupa kitu ambacho si stahiki yako, amekuonea. Ndivyo alivyo wanadamu hapa duniani, na hawa ndio wengi, ikiwemo Ramadhani hii kutulea sisi tuachane haya, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu kiongozi Al-Aziz amewapa fadhlu, kawapa chakula vizuri na thamani yake ameoresha wao. Kwa hiyo amewapa zaidi. Kwa hiyo watu kama hawa duniani ni wachache. Baba, tunatafuta kitu gani zaidi ya kurudi kwa bwana? Huyu ni mtu muhimu sana. Kawaida ya mwanadamu amekupa zaidi saizi yako, lakini mara nyingi anadhulumu. Huyu katupa sisi zaidi. Kwa hiyo tunataka nini zaidi sisi? Nafasi ndio hii baba. Hayo ndio maneno ambayo vijana wanasema kumwambia baba yao mzazi. Wanajlubu tuama li ahlina, ili tukaendelee kuleta chakula kwa ajili ya watu wetu. Wanahfadh akhana, na tuendelee kumhifadhi ndugu yetu huyu Binyamini, mimma takhafu alayhi, kwa namna ile ambayo unaihofia kwake yeye. Fayazdadu kaili ba'ir, na kuweze kuongezeka kipimo cha mnyama ngamia, shehena ngamia, bisababi istihabihi, kwa sababu ya sisi kwenda naye kijana wetu au ndugu yetu Binyamin. Tukienda naye istihabi, basi itaongezeka shehena nyingine. Faziyaratu kaili ba'irin, na kuongezeka shehena ya ngamia nyingine, amrun sahlun inda al-aziz, jambo hili ni jepesi sana kweli kweli kwa huyu mheshimiwa katika nchi hiyo ya Misri iliyokwenda mwanzo, jambo jepesi sana. Kwa hiyo baba, sisi tunahisi kwamba hapa ni pala pa kurejea, tutimize masharti na vigezo kama alivyotaka mwenyewe. Basi kwa kweli vijana wamejaribu kumshawishi baba yao, kumkonvince kwa hali zote, na hasa baada ya kuona bidhaa ile imerejeshwa kama alivyofanya yule bwana, ilikuwa itakuwa ni kichocheo. Kwa hiyo na wao wakaongezea msumari hapo hapo. Mzee Yakubu akubali na wao kwa hili, wakatia nyama zaidi. Baba, tunataka nini? Mtu kama huyu jamani, wapi? Shokona wapi mtu? Unafanya kazi au unakwenda wewe, anakupa na zaidi na zaidi na zaidi. Mtu aina hii ni wachache. Baba, turejee tukaendelee kuneemeka ili tuwape watu wetu wasiwe na njaa, na ndugu yetu sitamhifadhi, usiwe na wasiwasi. Hivyo unavyomhofia sisi tutamhifadhi. Lugha kama hii na ushawishi huu ambayo mzee Yakubu anauona kwenye mizigo hii, imani namjia kwamba huyo mtu si mtu mbaya, inaonekana mtu mzuri huyo. Na safari sio safari ile, kwa sababu safari ile kwa sijui wanampeleka wapi, lakini hapa kuna sehemu anakwenda na alama nimeiona hii, lakini bado hawa siwaamini vya kutosha, kwa sababu tayari washanijeruhi yao. Jamani, tengeneza CV yako vizuri. Ewe Muislamu, ifanye CV yako kuwa ni nzuri. Kuna wakati utanyimwa nafasi muhimu, kuna wakati kuna mambo ya msingi utakosa wewe kwa sababu ya CV mbaya tu basi. Lakini watu wakiwa na background yako nzuri, basi bila shaka wewe utakuwa na kipaumbele katika nyanja zote ambazo ni muhimu. Lakini ukiwa na CV yako mbaya, inawapa watu kukaa kutafakari kwa muda na hatimaye mwisho kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi upande wako wewe. Pale ni mzuri, uko vizuri kabisa, lakini una CV mbovu, una historia mbovu wewe unayo. Kwa hiyo ifanye kuwa vyema historia yako, itatengeneza mustakabali mzuri hapa duniani na akhera ndo zaidi. Kwa vijana hawa wanampa wakati mgumu baba yao, kwa sababu mwanzo wamekwenda visivyo, hawakuwa waaminifu. Sasa hivi wako serious, lakini bado wana ile kitu ambacho baba nakumbuka kwa nyuma walichokifanya. Kwa hiyo kinamjengea hali fulani ya kutowaamini. Lakini kutokana na ushawishi ambao umeonekana kwa huyo jamaa ambaye amewahitajia, Na kwa sababu chakula amewapa na ziada, basi mzee Yakubu akasema hayafuatayo. Qala, mzee Yakubu akasema lan ursilahu, nakwambieni kamwe sitomuacha Binyamini muondoke naye. Kwa lugha fupi, sitokupeni Binyamini. Lan ursilahu, sitokupeni Binyamini au sitomwacha Binyamini maakum, pamoja na nyinyi muondoke naye, hata tutuni, hata imevusha neno lan, sitokupeni isipokuwa au mpaka tuutuni mawthiqan min Allah, mnipe ahadi itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Nataka sasa hivi mnipe ahadi nzito itokayo kwa Allah, yani viapo vyenu na vitaka hapa. Sikwambia mwanzo, fallahu khairu hafidha wa arhamur rahimin. Kwa hiyo sasa safari ile sikuwatakieni hili, sasa hivi nakutakeni hili, hata tuutuni mawthiqan min Allah, mpaka nyinyi mnipe ahadi nzito kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, la ta'tunanni bihi, na wallahi mtanipa mimi ahadi kwamba mtaniletea mimi, la ta'tunanni bihi, kwamba mtaniletea mimi huyo kijana, au mtakuja naye kwa mara nyingine huyo kijana, illa an yuhata bikum, ila iwe nyinyi mmezungukwa, yani iwe sasa hamkuwa na jinsi, nyote mmeangamia, hakuna aliyerudi mzima. Hapo kesi nyingine, illa an yuhata bikum, isipokuwa ikiwa mmezungukwa, kwa maana nyinyi nyote mmeangamia. Neno ahata katika lugha ya Kiarabu na matumizi ya Qurani, mara nyingi ukikuta neno ahata bi maana uhulika, kwa maana ya kuangamia. Illa an yuhata bikum, kama ilivyotumika katika suratu Al-Kahfi kwa wale vijana watu wa bostani alikuwa akiongea, mwisho ikatoka neno uhita bihim, maana yake wakazunguka wakaangamizwa wote, wakateketezwa. Kwa hapa imekuja ila yuhata bikum, ila nyinyi mkiangamia mkazungukwa, kwa maana kwamba hamkuwa na njia tena ya kuokoka. Hiyo kesi nyingine, lakini kinyume chake kijana nileteni. Falamma atauhu mawthiqahum, wakati sa wale vijana au ndugu zake Yusufu walipompa mzazi baba yao Yakubu ahadi yao nzito ya kiapo kwa Allah tabaraka wa taala, qala, akasema mzee Yakubu, Allahu ala ma naqulu wakil, Allahu ala ma naqulu wakil, Allah kwa yote tuyasemayo yeye ndiye wa kutegemewa. Wakil maana yake yeye ndiye wa kutegemewa. Allahu ala ma naqulu wakil, Allah tabaraka wa taala kwa yote tuyasemayo yeye ndiye wa kutegemewa, hakuna mwingine. Kwa hiyo mimi na nyinyi sote tumtegemee Allah subhanahu wa taala. Mmechukua ahadi na mmeapa, na mimi nakubali, lakini sharti sote tumtegemee Allah, yeye ndiye wa kutegemewa, hakuna mwingine. Qala lahum abuhum, akasema kuambia wao baba yao mzee Yakubu, lan ab'athahu ma'akum, mimi sitompeleka huyu Binyamini pamoja na nyinyi, sitompeleka hata tuutuni ahada Allahi muakkada, mpaka mnipeni ahadi ya Allah tena kwa mkiapo, kwa msisitizo, muape, toeni ahadi kwa kuapa, antaruduhu ilayya, kwamba nyinyi huyo kijana mtamrejesha kwangu mimi, sikupeni mpaka nyinyi mnipe ahadi ya kweli toka kwa Allah ya muakkada, ambayo imesisitizwa kwa kiapo kwamba mtamrejesha huyo kijana kwangu mimi, illa isipokuwa in ahata hilaku bikum jamia, iwapo kutatokezea kuangamia kwa nyinyi nyote. Illa in ahata hilaku bikum jamia, isipokuwa ikiwa kutatokezea kuangamia kwa ninyi nyote, kama mmeangamizwa nyote ni sawa. Ahata hilaku bikum, yani kuzunguka kuangamia kwa nyinyi nyote, yani nyote mtaangamizwa. Hapo itakuwa kesi nyingine. Kinyume chake kijana arejee.
Walam yubki minkum ahadan, kuangamia huko kusimbakisha katika nyinyi yote. Kumetokezea kuangamia alafu hakujambakisha katika nyinyi yote, nyote mmeangamia. Walam taqdiru ala daf'ihi, na hamkuweza kuweza kuondoa kujihami na kuangamia huko, wala rujua wala kurejea. Bas hapo mtakuwa hamko lawamani, kinyume chake mtakuwa lawamani tu. Falamma a'tuhu ahada Allahi almuakkad, walipompa ahadi ya Allah iliyosisitizwa kwa kiapo, ala dhalika, juu ya hilo, qala, akasema mzee Yakubu, Allahu shahidun ala ma nakul, Allah ni shahidi kwa haya tunayasema sote. Allahu shahidun ala ma naqul, Allah ni shahidi kwa haya tuyasemayo. Fatakfina shahadatuhu, kwa hiyo ushahidi wake Allah utatukinga sisi au utatutosha sisi. Fatakfina shahadatuhu, basi shahada yake Allah sisi inatutosha na itatukinga, inatutosha na itatukinga biidhnillah. Mzee Yakubu akamaliza maneno hayo kuonesha mzee Yakubu ni mzazi mlezi, mwelekezaji. Leo sisi Allah ametupa taufiki kuoa tukamiliki wake na tukawa na watoto, lakini tumekosa malezi kwa watoto wetu, hatuwalei watoto wetu. Jamani, hidayah inaye mwenye Mungu ndio mwenye kutoa hidayah, lakini wajibu ni wewe kutekeleza. Jitihada ya kumsimamia kijana wako tangu yuko ndani ya tumbo la mama yake, unamsimamia vema. Ukimdhikisha mama mtu, umemdhikisha mtoto yule. Unapompa tabu mama mtu, umempa tabu mtoto yule. Hilo ulielewe. Huruma yako na namna unavyomuhendo mkeo ndivyo unavyomfanyia huruma mtoto yule ndani ya tumbo. Anazaliwa mtoto, ukuaji wake wote, sehemu kubwa ya malezi wewe mzazi unayesimamia. Ameshakuwa na akili ya kutosha, anahitaji sasa kuendelezwa kitaaluma. Mtoto ni wewe, malezi ya kitabia ni wewe, kumwelekeza ni wewe, si wa kumwachia ukasema basi. Na kama leo wale weza kunamia ambao Allah ashawatunuku kiasi cha uwezo, basi huwa akishampeleka kama skuli basi shamaliza. Hapana, mpeleke skuli vizuri, na wewe bwana nafasi ya kukaa na mwanao, kaa naye mara kwa mara, usitoke kazini kwako uko busy, una habari ndani basi tu. Hapana, unajenga ukatili kwa mwanao na hujui anaishi hivi mtoto wako anawaza nini, hujui. Mwisho wa siku unakuja kumlaumu mtu, sio mtu, wewe mwenyewe. Ukiwa naye karibu utajua kilichokuwepo, anaelekea wapi, ni cha kuwapa kumweka sawa, utalijua hilo. Lakini wewe umejua kuzaa tu, lakini mengine yote unaacha kama ilivyo. Mwisho wa siku mtoto anakuwa sie fikira mbovu, jambazi, na hii dunia sasa mafikira tele mabovu yapo. Kwa hivyo kama tusipokuwa makini katika ulezi, tutakwenda mchomo. Hapa tunafundishwa namna mzee Yakubu alivyokuwa karibu na watu wake pamoja na yote, lakini ni mlezi mzuri sana. Uongozi na mwenye Allah tabaraka. Lakini yeye mzee Yakubu amekuwa karibu mtu wake, akiwaelekeza, akiwalea, akiwarisha kwa Mungu mara kwa mara. Kwa hivyo pamoja na kwamba amewakubalia, wametoa ahadi nzito, kiapo, haya atawapa kwa sharti hilo, lakini bado mzee Yakubu anawaeleza watoto wake, nendeni, lakini fanyeni haya yafuatayo. Anawapa maelekezo. Waqala, akasema mzee Yakubu, ya baniya, enyi wanangu, ya baniya, enyi wanangu. Binyamini akiwemo na hao wote kaka zake Yusuf. Ya baniya, enyi wanangu, la tadkhulu min babin wahidin, msiingie nyote mkifika huko kupitia mlango mmoja, kwa sababu anajua kwamba madhali mnakwenda sehemu na kwenda kuchukua chakula katika serikali maalum huko mnakwenda, kawaida kuna watu wanakuwepo, mnapoingia wanakuoneni. Kwa hiyo msiingie nyote mlango mmoja, nyote mkapita mlango mmoja, msifanye hivyo. Hii wanadamu tuna tabia moja, tuna vijicho, tuna vijihasadi, vijicho hasadi tunazo. Kwa hiyo mara nyingi mtu akiona jicho lake lile linampelekea kuona hasadi. Sasa Msiingie mlango mmoja kiasi ambacho mtu asifikirie, hey, mbona wale hivi, kuna nini? Kuna nini? Wakaanza. Kwa bora ingieni milango tofauti, tusitoe nafasi kwa kiumbe mwanadamu kujenga chuki na hasadi kwenu nyinyi. Kwa hiyo msiingie mlango mmoja. Sasa tazameni Qur'ani sasa. Hii ni mwongozo, hudan lilmuttaqin, lakini kwa wale waliokuwa wanamuogopa Allah, wanamjua vizuri Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Kwa aya hii na wale mawizard wale nao wanatumia aya kama kigezo kufanya mambo yao ya uharamia na uchawi. Sasa unaona bwana, Mzee Yakubu anasema la tadkhulu min babin wahidin, msiingie kwa mlango mmoja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ingieni kwa milango tofauti tofauti tofauti. Maana yake nini? Njoo baba, wewe unaoa kesho kutwa, basi sasa njoo. Harusi yako ifanye siku moja kabla ya siku ile. Aya inaitwa hapa hii. Sio Ijumaa, basi Ijumaa wewe kadhihirishe tu, lakini oa siku ya Alhamisi magharibi mapema, tena magharibi. Usichelewe, baada ya magharibi sharp wewe utakiwa uoe. Kwa nini? Aya hii inakuwa ni msingi, anakamata hii msingi afu anaingiza mambo yake na pale. Wewe jina lako nani? Jina lako hili kadha kadha kadha. Siku hii kuna nyota aina fulani, jina lako ni fulani. Kwa hiyo kuna 1 2 3. Kwa hiyo ili kuepuka hili basi fanya hivi. Alafu siku ya Ijumaa utadhihirisha tu moja kwa moja. Kwa hiyo wewe unakwenda kule unapewa vitu kama hivi, na yeye amekamata yeye kama hii. Amwangalieni mzee Yakubu. Kasema neno hayo. Nini ambacho amekionesha? Ingieni milango tofauti tofauti, lakini wama ughni ankum min Allahi min shay'in, na mimi sitokusaidia ninyi kwa chochote kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa Allah ataamua jambo lake, hata mkiingia milango tofauti, basi sitoweza kukusaidia kwa chochote. Kama mkifanya hivyo hakitokupateni. La, likiwa limeshaandikwa kwa wewe kwamba lazima likupate, chukua sababu, chukua tahadhari, lakini bado hali itakuwa ndio hiyo hiyo. Wama ughni ankum min Allahi min shay'in, min shay'in, min hapa harfu jar, min shay'in, yani taukidi kwa chochote. Mimi sifanyi kwa chochote. Piteni kweli mlango hiyo, ni hadhari tu, asbabu ichukueni hiyo, lakini eleweni ya kwamba Allah akiamua jambo lake hakuna wa kurejesha maamuzi ya Allah. Fala rada liqadaihi, hakuna ambaye anayeweza akarejesha lile ambalo Allah ameliamua na kulipitisha, hakuna. Asbabu ichukue, amini ya kwamba atakalo Allah ndilo litakalokuwa. Muislamu kiishi katika itikadi hii unakuwa very safe, unakuwa huna stress, unakuwa na furaha muda wote. Lakini ukiwa kinyume chake, ukawa unamuona mtu kama mtu, yeye ndio mwenye nuksi kwa wewe, maisha utakuwa huna amani, maisha huna amani. Mwanadamu ana sababu, lakini yeye sio 100%. Hapana, anaweza akataka, lakini kama kutaka Mola haliwi hata mara moja. Kwa wewe rejea kwa Allah, lakini chukua sababu, chukua tahadhari, kuwa na hadhari. Hilo ni swala la msingi na ni muhimu. Kwa hivyo wale ambao wanaofanya maswala ya kutazamia kwenye nyota kama hii aya anakuwa anaichukua kama sababu, lakini yeye kumbe ana vitu vyake ambavyo yeye ana depend upon him. Hivyo vitu anavyo ndio vinavyomuelekeza kufanya mambo. Ana mashetani wake, ana makuhani wake, ana mizimu yake, ndio anaiuliza, inamwambia. Sasa ile ndio inamjengea confidence hiyo. Lakini anakamata hii kama ni basi kikinga tu kwamba ule kwamba jamaa huyu anatumia nini? Anatumia Qur'ani. Hapana. Kweli kwa mujibu wa hii tunatakiwa tuchukue sababu, tuwe na hadhari. Mazingira yote ukishaona kwamba hatarishi, chukua tahadhari. Hakika hili ni sawa, khudhu hidrakum, lakini mtegemee Allah kwenye kila hatua yako. Allah ndio kila kitu. Hadhari yako haisaidii kama hujamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema Yasini kinga, lakini niambie pia fanya nini? Yasini kinga, lakini niambie nazo nasema asbabu. Inil hukmu illa lillah, Mzee Yakubu anasema jamani nye, hakuna maamuzi, hakuna hukumu sahihi illa lillah, isipokuwa ile hukumu anaitwa nani? Allah tabaraka wa taala. Yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekuelekezeni, lakini lile ambalo Allah amelipanga na kuliamua, hilo ndilo litakalokuwa, kinyume chake haiwezekani. Inil hukmu illa lillah, hakuna maamuzi sahihi isipokuwa ni Allah, hakuna hukumu sahihi isipokuwa ni Allah. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye tu mimi nimetegemea. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye tu mimi nimetegemea. Neno alaihi harfu jarri ikitangulia kwa kitendo na mtendaji, basi yufidu alhasr. Alaihi, kwake yeye tu, tawakkaltu, mimi nimetegemea, hakuna mwingine. Wa alaihi, na kwake yeye tu Allah, faliyatawakkalil mutawakkiluna, wategemee wenye kutegemea. Mimi nimetegemea kwake yeye tu na kwake yeye tu. Wale wenye imani ya kweli basi wamtegemee tu Allah, hakuna mwingine yote. Kwa hivyo mzee Yakobo amewaelekeza watu kwa hapa asbabu, lakini hakuwaachia waamini kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ni sababu, yuko mwenye Mola mtukufu. Kwa hiyo tumtegemee Allah, yeye ndio anaiwezesha asbabu ikufikisha unapokusudia yeye Allah. Bila yeye hakuna liwezalo kuwa. Yeye tu ndio ambaye nimemtegemea maisha yangu yote, na kwake yeye amtegemee mwenye kumtegemea. Kwa hiyo na nyinyi wanangu mtegemee nani? Mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Hayo ndio maneno ambayo mzee Yakubu akitoa wasia na ulezi kwa watoto wao. Waqala lahum abuhum, akasema kwamba wao baba yao mzazi Yakubu, musian iyahum, akiwahusia watoto wake, la tadkhulu misra min babin wahidin, msiingie katika nchi ya Misri kupitia mlango mmoja. Mujtamiina, hali kwenye mmekusanyana nyote mnapita mlango mmoja, msifanye hivyo. Lakini dukhulu min abwabin mutafarriqa, lakini ingieni kupitia milango tofauti. Fadhalika aslam, kufanya hivyo ndo kwenye amani zaidi na utulivu. Min an yaumakum ahadun bidharari, kwa nyinyi kukuleteni yeyote kwa dhara yake alikusudia. In aradahu bikum, ikiwa ataikusudia kwenu nyinyi. Wala aqulu lakum, wala mimi sisemi kwambeni nyinyi, dhalika, hilo ni adfa ankum dharara, kwamba naweza kuondosha nyinyi dhara. Bikum ni adfa lakum dararan aradahu Allahu bikum, ambaye Allah amekusudia kwenu nyinyi. Kwa maneno yangu hayo mimi sikusudi kwamba naweza kuondosheni dhara ambaye Allah kwenye ameikusudia. La, wala liajlaba lakum naf'an lahum, wala liajlaba lakum naf'an, wala mimi kuweza kuletea manufaa. Yani kwa maneno hayo siwezi kuleteni kukuondosheni dhara ambayo Allah ameikusudia, wala manufaa ambayo Allah amekunyuzieni nyinyi, mimi siwezi hilo, ila nakupeni tu sababu na tahadhari chukwenu. Lam yaruddahu Allahu, manufaa ambayo Allah hakuweza kuyarejesha, ambayo Allah akaweza, ambayo Allah ameyarejesha. Falqada'u laysa illa qada'u Allah, falqada'u laysa illa qada'u Allah, illa qada'u Allah, maamuzi hayakuwa isipokuwa yale ambayo Allah ameamua. Wal ajru laysa illa ajruhu, wal amru laysa illa amruhu, na maamuzi hakuna isipokuwa maamuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi wahdahu tawakkaltu, kwake yeye tu Allah ambaye ni mmoja, mimi nimetegemea. Fi kulli umuri, katika mambo yangu yote mimi nimetegemea Allah peke yake, hakuna mwingine. Wa alayhi wahdahu, kwake yeye Allah peke yake. Faliyatawakkal mutawakkiluna fi umurihim, basi wategemee wenye kutegemea katika mambo yao yote. Kwake yeye Allah peke yake, basi wategemee wenye kutegemea katika mambo yao yote, hakuna zaidi isipokuwa ni hiyo. Ndugu zangu watukufu waumini, huyo ndo mzee Yakubu, na hivyo ndivyo ambavyo watoto wake amewaelekeza namna ya kwenda huko, wakifika waingie katika mazingira gani. Kwa hivyo darasa yetu leo itasita hapo, tutakuja kuendelea hawa vijana Walipofika kule walifuata usia huo. Nini ambacho kilitokezea baada ya kuwasili katika njia hiyo ambayo amewaelekeza mzee Yakubu watoto wake? Hivyo tunachomalizia, Waislamu hatuna mafanikio katika ulimwengu sisi kwa Waislamu kama Waislamu kwa imani ya Uislamu, ila lazima tumtegemee nani? Allah tabaraka wa taala. Iwe una mali, iwe una elimu, iwe una nguvu, nguvu zako wewe au nguvu za kimamlaka, vyote hivyo havina msaada kama hujamtegemea nani? Hujamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo Muislamu ondoka nalo na lichukue. Lakini pia nukta muhimu nyingine, hujakatazwa kuchukua tahadhari. Muislamu lazima achukue tahadhari, ila akiamini ya kwamba lolote ambalo Allah amelikusudia hakuna kuliondosha hata mmoja, ila tahadhari afanye nini? Aichukue. Allah ndo anayeombwa, na dua huondosha kadari. Kwa Allah ndiyo kuombwa, tahadhari zichukuliwe, khudhu hidrakum katika maisha haya. Leo tukiangalia Uislamu, itikadi hizi tumezikosa. Hatuna tawakkuli ya kweli kwa Allah, lakini wakati huo huo hatuna tahadhari, tunadanganyana kwamba bwana wewe acha, bwana wewe, Allah akitaka litakuwa tu, twende tu. Hapana, tahadhari lazima tuwe nayo, tukiamini ya kwamba hiyo tahadhari ni sababu tu, atakalo Allah litakuwa kama alivyotaka. Allah ndo akubwa, hakuna mtu mwingine. Tufike hapa inshallah taala. Kama kuna istifsari kabla ya kufunga darasa basi naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, nilikuwa na maswala mawili mpaka matatu.
Naam.
Wakati watu wakwenda wale kaka zake kumrudisha, alafu akarudi, lakini waliporudi wakarudi na bidhaa zao. Lakini kusikiliza sana, nilikuwa naitafuta bidhaa ni nini, ukaniambia ni ngamia. Ukasema ni ngamia. Je, katika ule mfumo, katika ule nchi kule, ulikuwa ni mfumo ambao biashara ilikuwa tunasema kule ni barter trade system, au ilikuwa ni busara tu ya Nabii Yusuf alayhi salam? Kulikuwa kuna ile exchange trade, exchange good, ambao pengine wanaweka hichi watachukua hichi, au ilikuwa ni hekima tu ya Nabii Yusuf? Hilo moja.
Aha. Tayeb.
Lakini la pili, kwa nini Nabii Yusuf alayhi salam ameinsist wale kaka zake kwa wamlete yule ndugu yao?
Tayeb. Swala la pili, la tatu.
Na la tatu, labda ilikuwa je, ni kiwango gani wakati wanapeleka ile zile ngamia, ilikuwa ni kiasi gani cha chakula, ambapo hapa kidogo ngamia kiasi gani au ni ngamia vipi kwa kiasi cha chakula kilikuwa kina compare vipi?
Haya, swala lako la kwanza kabla ya kujibu nikuulize tena, maana sijakufahamu. Bidhaa umeifasiri kama ni nini?
Hata kwa kusikiliza naona kama ni ngamia au bidhaa ni nini?
Asante. Nashukuru sana. Hapana, tulisema bidhaa si ngamia. Ila darasa iliyopita nadhani hukuwepo, tulijaribu kuzungumza kwamba wao walikwenda na akali dirham, fedha ambavyo wakati wao ilikuwa ima vipande vipande vya dirham kwa maana ya dhahabu au fedha, walivyo akali, yani vipande hivyo ndio ilikuwa vitu vyao zamani hivyo. Zile dhahabu au fedha inakwenda vipande vipande. Walichukua vitu kama vile wakapeleka kule ili waache kule madini ya dhahabu yale au fedha wapewe, kwa sababu huwezi kula dhahabu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama fedha leo tunatumia, lakini wao ilikuwa ni fedha lakini katika mazingira kama hayo, yani kama dirham au
Ilikuwa sio barter system trade.
kwa ina maana wanaacha vile vitu kule afu wanapewa chakula. Kwa ilikuwa ni fedha, lakini fedha hizo either ni madini ya dhahabu au fedha. Sio fedha hii, madini ya fedha tunakusudia eh. Kwa ina maana walikuwa wamechukua vile vitu na kule wamwachie ule mheshimiwa wapate chakula. Sasa wakarejeshewa na hiyo bidhaa yao, kwa maana ile fedha ile. Kwa wakati ule leo tunasema fedha ileweke ni fedha, lakini kama madini ya fedha hayo. Wanaacha kula afu wanapewa chakula. Kwa hiyo ndio wakarejeshewa. Haikuwa kwa maana bidhaa, kwa maana ya ngamia. Isipokuwa aliwaahidi kwamba wakija naye ndugu yao watapata shehena ya ngamia. Yani wao wakisafiri kwenda kule kuchukua vyakula wanakuwa na mnyama wanapanda. Kwa hiyo mnyama yule anakuwa anabebesha mzigo. Shehena ile ya ngamia watapewa shehena nyingine ya ngamia mwingine warudi naye nyumbani. Swali lako ambalo umeuliza, je, shehena hiyo ya ngamia kwa kama kilo ngapi kwa sasa tulizo nazo?
Kwa kweli hatupati tafsiri sahihi kilo ngapi, lakini bila shaka haitakuwa kilo kidogo. Kwa ngamia ukimchukua leo ngamia ukimwona anashuka kilo ngapi, basi wastani ukisia pengine haitakuwa kilo ndogo, pengine kuanzia kilo 10 na kuendelea hivyo, sivyo? Haitakuwa kilo ndogo, lakini hatuna mahesabu kamili kwamba kilo ngapi sasa zilikuwa zile. Lakini shehena ya ngamia mzima ambaye anabebwa kipimo chao ndio atakayeongezewa na kupewa. Tuko pamoja eh? Ama kuhusiana na huyu, kwa nini akataka lazima huyu kijana achukuliwe apeleke kule? Na kuomba ustazi darasa hii usikose. Majibu yake yako mbele inshallah biidhnillah. Kwa nini akamtaka huyu kijana amchukue? Majibu yake yako mbele. Sitaki watu kuyaharakisha sasa hivi haya. Liko swali jingine? Basi tufike hapa inshallah taala. Tumwombe ya Rabbi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ya Allahu ya Karim, inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amalin i'tiqadi wa niyya, wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa 'amalin i'tiqadi wa niyya birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.